Newly recruited domestic workers, including Kenyans, in Saudi Arabia will from July get salaries through registered banks and digital channels. In reforms aimed at resuming. So yes, ladies and gentlemen, this is a good news to everyone. Yani hizi ni habari njema kwa kila mtu, na hizi ni habari ambazo zinaenda moja kwa moja kwa wale wafanyaji kazi wa ndani ya nyumba, yani domestic work. Nitaweza kusoma huu ujumbe kutoka kwenye Ministry ya Leba ya Saudi Arabia. Ameandika Kiarabu, nika translate Kizungu hapa, nitasoma alafu tuweze kuongelelea kuhusiana na hili jambo. Wanasema hivi: newly recruited domestic workers including Kenyans in Saudi Arabia will from July get salaries through registered banks and digital channels. In reforms aimed at resuming employees are paid on time and per terms of their employment contracts. This follows announcement by Saudi Arabia Ministry of Human Resources and Social Development that all employees recruiting new domestic laborers to pay them through wage protection services. So kulingana na hii barua ama kulingana na hii information ambayo imeandikwa na Ministry of Labor ndani ya Saudi Arabia na hawa ambao wanajiita human resources, yani ma HR of Saudi Arabia, ambao wana deal sana sana na hizi pesa ama wana deal na wafanyaji kazi ya ndani ya nyumba, yani vipi watajihusisha kuprotect hizi lawama ambazo kila wakati wafanyaji kazi ndani ya nyumba wanalalamika kwa kupitia mshahara wao. Tumesikia cases nyingi sana na tumeona cases nyingi sana, watu wengi wakilaumu ama wakilalamika kutolipwa mshahara wao kwa wakati ama kutolipwa kabisa miezi, miaka. There's a lot of stories that are going on. Unaweza pata mtu amemaliza hata mwaka mzima 10, 4, 5 months hajalipwa mshahara. So kulingana na hii system ama kulingana na hizi habari ambazo wametuletea leo ama wametutolea ni kwamba mishahara yote kulingana na ile contract ambayo umeisign kule nchini kwako before usafiri, either umetoka nchi yoyote, this is including the all world, wale ambao wamesafiri, ambao wameenda Saudi Arabia, ambao wanafanya Saudi Arabia especially. Lakini hapa ameeleza kwamba newly recruited domestic workers. So if it's newly recruited domestic workers as from July, July tunajua ni mwezi unaokuja, yes, June, July mwezi unaofuata, sio? Sasa huu mwezi unaofuata inamaanisha kwamba not all those people ambao wako kwenye contract sahihi, hatuongelelei wale ambao kwenye contract, kimekula kwenu, samahani. Hii tunaongelelea wale ambao wataanza kazi July ama ambao watakuwa recruited ama wataandikwa kazi July kuingiana na Saudi Arabia. Na hii nimesema si Kenya peke yake, ni wote ambao wataenda fanya kazi Saudi Arabia. Hii sheria imepitishwa na it's like a rule, si ati ni kwamba ni mawazo, no, ni kwamba ifuatiliwe, na kufuatiliwa kwake ni lazima mshahara wako wewe ambao utaandikwa kazi by July upitie kwenye serikali ama upitie kwenye shirika la Labours, ambayo sasa hii inamaanisha kwamba all those people ambao watakuwa recruited by July mshahara wao watakuwa wanapokea through ATMs. Itakuwa sasa si ile cash tena, ama si ile bosi wako anakuambia naenda kuwekea mshahara wako kwenye account, naenda kuwekea mshahara wako kwenye nini na nini. It's no longer like that. Kitu ambayo iko sahihi ama sheria ambayo itafuatwa sahihi, mshahara wako yule bosi ambaye atakuwa amekuandika kazi by July, that is, mshahara wako utakuwa unaingia kwenye ATM. Kama kwenye ile contract tumesema kwamba unalipwa 1,300, atakuwa lazima alipe 1,300 through ATM. Hakuna kukatiwa pesa, hakuna cha nini, hakuna cha nini. Na kama umecheza blunder ambayo inafaa akukatie pesa ile mshahara kule pungue, lazima aende a explain. Sasa hapa kwenye explanation lazima a explain ya kwamba huyu amefanya hivi na hivi na hivi. Wale watu wa Ministry of Labor waangalie ile sababu ambayo umekatiwa pesa ni gani. Kama ni sababu ambayo inaeleweka, well fine, watapitisha ukatiwe pesa. Kama ni sababu ambayo haieleweki, yani ni sababu ya maina sababu, hakuna kukatiwa pesa, na akikukatia pesa, asipolipa pesa full kule, atakuwa restricted ama atakuwa penalized. Kuna penalty ambayo atapigwa ambayo labda anaweza lipa 10 times ya ile pesa ambayo alikuwa anafaa alipe. So it's a good news to everyone. I do congratulate for this one because kila wakati tunasema ama kila wakati kuna ile kauli ya kusema kwamba Saudia Waarabu sio wazuri, Saudia Waarabu sio wazuri, ama tunasema Saudia si nzuri, lakini hatujui ya kwamba ile serikali yenyewe ya Saudia, yani the government of Saudi Arabia, wanafanya juu chini ili kukuweka mimi na wewe ambao tunafanya kazi labda kwa hiyo nchi tukuwe vizuri ama tukuwe salama, tukuwe sehemu salama ama tukuwe sehemu ambayo ni sehemu rafiki. Lakini tatizo kubwa linakuja kwa wale ambao ni waajiri ama kwa wale wenye nchi ama kwa wale ambao wametuandika hizo kazi.
Ndio wanaleta hizi shida. Tusilaumu serikali. Serikali imeweka vitengo maalum vya kutetea wafanyaji kazi, lakini tatizo kubwa ambalo liko ni je, hivi vitengo maalum ambavyo vinawekwa kutetea wafanyaji kazi, je, vinafanya kazi yao salama ama vinafanya kazi yao vile walivyoshurutishwa wafanye zile kazi zao? And this is not only Saudi Arabia, tunajua mpaka nchi yetu Kenya kuna vitengo maalum ambavyo vipo kwa sababu ya kutetea wafanyaji kazi, lakini mpaka leo utaona wafanyaji kazi wanagoma, utaona mpaka leo wafanyaji kazi wanakuwa mistreated, utaona mpaka leo Kenya yetu wafanyaji kazi hawalipwi mishahara, utaona mpaka leo wafanyaji kazi Kenya wanakatwa mishahara, na vipo vitengo vilivyowekwa kutetea hao wafanyaji kazi. So it's only not Saudi Arabia. Tusikae tukisema kwamba Saudi Arabia peke yake ndo ina mistreat wafanyaji kazi. Even in our own mother countries wafanyaji kazi wanakuwa mistreated, but no one is talking about them. Kwa sababu gani? Once ukipaza sauti ukiongelelea, serikali iko na kuchapa kifimbo, na ukichapwa kifimbo utanyamaza tu. Where is Matiang'i at the moment? As much as we are talking, sasa tunaongea, Matiang'i alikuwa anajifanya anatetea watu. Where is he sasa hii tunavyoongea? Kwa sababu gani? Ameleta mdomo. Zakayo ni nani? Akamnyamazisha. That's how it is. So this is good news, but the only new ones, nieleweke, imesema the only new ones. Tukitafsiri Kiswahili hii barua ni kwamba wale wote wageni ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, including yani wale ambao paka wa Kenya, wanasema ni paka wa Kenya, including Kenyans, ambao watakuja Saudi Arabia kwa mwezi wa Julai, huu mwezi wa Julai wa saba, watakuwa wanapata salari zao, yani mishahara yao kupitia zile bank ambazo zimekuwa registered na government, kupitia channels ambazo ama reforms ambazo zinahakikisha ya kwamba wafanyaji kazi wote wanalipwa kwa wakati mwafaka kulingana na ile contract ambao walisign na waajiri wao. Hii inaendana na ya kwamba shirika la Saudi Arabia ambalo ni la kutetea wafanyaji kazi ambao ni Human Resources na Social Development, that all employees recruitment new and all employees recruiting new domestic workers, yani wale waajiri wote ambao wataandika wafanyaji kazi wa ndani ya nyumba wanafaa ama wanalazimishwa ama watalazimishwa kulipa hizo pesa kupitia hiyo system ambayo inaitwa Wage Protection Services ndani ya Saudi Arabia, ambao Wage Protection Service ndani ya Saudi Arabia ina state ya kwamba wafanyaji kazi wote walipwe pesa zao kulingana na ile contract ambayo wameandikwa. Ya pili ni kwamba endapo mshahara utacheleweshwa, basi usizidi siku 7 kulingana na ile siku ambayo italipwa. Ieleweke vizuri, inaweza kuwa unalipwa tarehe 20, inaweza kuwa unalipwa tarehe 15, inaweza kuwa utalipwa tarehe 30, inaweza kuwa utalipwa tarehe 10. It doesn't matter with this rule. Kitu ambayo inafaa kama unalipwa tarehe 10, rule inasema kwamba kama unalipwa tarehe 10 isifike tarehe 17 lazima umepata mshahara. Umeeleweka? Kama unalipwa tarehe 10 unaweza wakichelewa, akukielezea kwamba pesa zimechelewa, basi anaweza chelewa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, lakini ikifika siku ya saba kama atakuwa hajakulipa ule mshahara wako, basi atakuwa penalized. Na hizi siku pia akichelewesha, lazima a explain kwa nini amechelewesha, na ile explanation yake inafaa ikuwe understandable. Kama explanation yake itakuwa haiko understandable, atakuwa nini? Penalized. Na akiwa penalized, atalipa more than nimesema 3-4 times ya ile pesa ambayo yafaa wewe kukulipa. So it's a good news to those people who are about to come to Saudi Arabia, ama it's a good news to those people ambao watasafiri nyumbani na watarudi. On the comment nimeona watu wakiulizia ya kwamba hey, they are asking for this person ambaye alipublish information from the Ministry of HR in Saudi Arabia kwamba what about those people ambao wataenda nyumbani alafu warudi. Kitu ambao wamesema kwamba ukishaenda nyumbani ukisharudi, sheria ambayo inafuata ni hii. So kama at the moment uko Saudi Arabia, lakini ukirudi kama umeenda, let's say that by July utakuwa uko Kenya ama by July utakuwa uko Saudi Arabia, lakini ukishaenda Kenya, once ukisharudi tena ndani ya Saudi Arabia, that meaning unarudi tena kama domestic work. Sheria ambayo itafuata sasa ni hii, of which utakuwa unaweka mshahara wako kwa ATM yako, na ule mshahara utakuwa unapitia kwa Ministry of Human Resources ama Ministry of Social Development Service ambazo ziko Saudi Arabia. So in case amekukatia mshahara, in case mshahara umelipwa kuchelewa, in case miezi miwili mitatu imepita kabla hujalipwa mshahara, wako watu ambao wataweza kukutetea. So it's a good news, guys. I hopeful everyone is going to receive this news happily, na tusherekee ya kwamba tulikotoka ni mbali, tunakoenda ni kuzuri. There's a light in front.
Kazi za Saudi Arabia zinasaidia wengi, kazi za Saudi Arabia zimefufua familia nyingi, kazi za Saudi Arabia zinafanya wengi wanatoka kwenye umaskini, kazi za Saudi Arabia zinatetea familia nyingi ambazo labda zisingekuwa zinajiweza mpaka sahii, lakini kwa sababu wana wao wa familia wameweza kupata mmoja wao ama wawili kwenda Saudi Arabia, familia inafufuka ama familia inajisaidia kupitia hao. So it is what it is, guys. This is KG Chipande, guys. Please make sure you subscribe, like and share the video.